Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Sallallahu ala Muhammad
Wasallim.
Ikhwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mbele yetu tuna swala ya dhuhuri na tutaiswalia hapa hapa.
Insha Allah.
Tuliwaomba wenyeweza kutusaidia maji, juisi, kama chakula chochote watuletee hapa hapa. Na nashukuru nimeona baadhi wametuletea.
Insha Allah.
Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Amin.
Na Mungu awatengenezee mambo yao.
Amin.
Kabla sijaendelea, sasa najua nikishaanza kuzungumza labda nitoe hili tangazo la JAI kabisa. Tarehe 16 na 17 kutakuwa na shughuli kubwa pale Butimba. JAI ni jumuiya ambayo inashughulika na wagonjwa, ni jumuiya ya Kiislamu. Wameleta mabingwa kuhusu mambo ya macho, na wale ambao wana shida ya macho, kama una miwani, una uwezo, ikigundulika shida yako ni miwani, pale utapewa. Umeona nitangaza hilo kabisa.
Amin.
Baada ya hapo sasa nirudi kwenye jambo lililonisimamisha. Nimesimama hapa ndugu zangu kwa lengo moja tu la kusema nini kifuatacho. Naamini wote mna hamu ya kusikia hilo. Ndugu zangu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kama alivyosema katibu, ni chombo kinachowasimamia Waislamu wa Tanzania. Kwa lugha nyingine, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndiyo umbrella, ndiyo mwavuli wa taasisi za Kiislamu Tanzania. Na BAKWATA imeanzishwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 68. Naomba nayasema haya ili kuweka kumbukumbu sahihi, asije akatokea mtu akasema BAKWATA ilianzishwa na Nyerere. Maana kuna maneno hayo. BAKWATA ilianzishwa wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo haiziwii uhalali wa BAKWATA kuwa chombo cha Waislamu kwa sababu ilianzishwa wakati wa mtawala wa Tanzania hakuwa Muislamu. Sio kama naeleweka hapo.
Naam.
Kama ambavyo chuo kikuu cha Dodoma, cha Morogoro, Waislamu tumepewa na mzee Benjamin William Mkapa. Sasa haiziwii kile chuo kikuu kuwa chuo chetu. Nayasema haya kwa sababu ya kuweka kumbukumbu sawa. BAKWATA inaanzishwa baada ya kuwa nchi ya Tanzania wakati ule nyuma huko Tanganyika mpaka inakuja Tanzania huru, tulikuwa hatuna chombo cha Waislamu ambacho kimekava nchi nzima, bali tulikuwa na vyombo vya kikanda au vya mikoa au vya majimbo. Kukawa na umoja wa Waislamu wa Tabora, umoja wa Waislamu labda wa Mwanza, Kilimanjaro na kadhalika. Lakini chombo kikubwa tulichokuwa nacho kilikuwa chombo cha Afrika Mashariki, unaita East Africa Muslim Welfare Society, ambayo ilikuwa iko chini ya Aga Khan, na hapa kwetu ikafanya kazi kubwa sana. Lakini mwaka 68 chombo hichi kiliondolewa na badala yake ikaanzishwa BAKWATA kwa kuanzishwa na mashehe wa Kiislamu. Kwa hiyo BAKWATA ni chombo cha Waislamu. Ikitokea BAKWATA haitimizi wajibu wake kwenye kipindi fulani, waulizwe viongozi waliopo kipindi hicho, isilaumiwe BAKWATA. Tukitaka kuilaumu BAKWATA tutazame katiba yake. Je, katiba ya BAKWATA kwani inasemaje? Katiba ya BAKWATA inakubali mali za Waislamu ziibiwe? Mali za Waislamu zidhulumiwe? Mali za Waislamu zichukuliwe holela? Katiba ya BAKWATA haisemi hivyo. Kwa hiyo tupo hapa ndugu zangu, Tumealikwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tumealika taasisi zote, tumewalika Waislamu kwa malengo yafuatayo. Kwanza, tumewaiteni kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema mwanzo, Mungu wetu anatuambia wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi Mungu nitakuzidishieni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, asiyeshukuru kidogo hata kingi hawezi kumshukuru, asiyewashukuru wanadamu wenzie hata Mungu hawezi kumshukuru. Hayo ni maneno ya Mtume. Kuna mtu alinihoji, kwa nini shekhe mshukuru mahakama wakati ni wajibu wake? Ni wajibu wake, lakini tunaposhukuru tunaendelea kuipa chachu kwamba iendelee kutenda haya mazuri. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuishukuru Mahakama Kuu ya Tanzania, kuipongeza mahakama kwa kutoa haki kwa Waislamu kama ambavyo inatoa haki na kwa watu wengine. Lakini pili, tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii ina mihimili mitatu: serikali, bunge na mahakama. Anayesimamia mihimili yote hii ni Rais wa Jamhuri, ndio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo mihimili hii inapofanya kazi vizuri, tukiona bunge linafanya kazi vizuri, mahakama inafanya kazi vizuri, maana yake rais amesimama vizuri. Tuna wajibu wa kumpongeza rais na kumwombea dua, ndio maana tumemwombea dua hapa. Kwa hiyo uwepo wetu hapa, ndugu zangu, tumekuja kwa lengo hiyo. Kwa nini tunashukuru? Shukuru? Tunashukuru kwa sababu tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2022, safari iliyoanzwa na Sheikh Salum Hassan Fereji, safari iliyoanzwa na Sheikh Muhammad Salum Bala, safari iliyoanzwa na Sharifu Idrisa Umar Al-Ahdali na timu zao, sisi tarehe 3 mwezi wa 6 2022 sisi tumekwenda kuikamilisha.
Takbir! Takbir! Allahu Akbar.
Kazi tuliyoachiwa na wazee kwamba wao wanaondoka duniani, lakini kazi waliotuachia tumeikamilisha, na ndio maana tumeanza na dua ya kuombea maghfira, Mungu awarahamu huko waliko, walilolitaka limetimia.
Amin.
Sasa kama alivyosema katibu, kwa kuwa BAKWATA ni watu ambao tunafanya kazi kwa kushirikiana, na BAKWATA ni daraja kati ya Waislamu na serikali yao, tuliona BAKWATA tusiwe chanzo cha fujo wala vurugu, tukaona ni vizuri BAKWATA tufuate utaratibu. Kwa hiyo tarehe 3 baada ya kushinda mwezi wa 6, tarehe 5 ilipofika tarehe 5 ya mwezi wa 9, tarehe 3 mwezi wa 6 tulishinda na jiji wakapewa siku 90, tena wakaambiwa within, wale wanaojua Kiingereza, yani ndani ya siku 90 wafanye mambo mawili, ima watulipe, ima warejeshe kiwanja chetu. Baada ya siku 90, ndani ya siku 90 mwanasheria wetu Magongo and Company, mnaweza kwenda kumuuliza, aliwaandikia jiji barua ndani ya siku 90, na aliandika barua ya kuwaomba kwamba waweke sasa utaratibu namna gani wanaanza kulipa. Hebu ona tulivyowaungwana. Hukumu imeshatoka, lakini bado tuliwaandikia barua. Zilipokamilika tarehe 5 ya mwezi wa 9 2022 tukawaandikia barua ya pili, lakini kwa jeuri, sijui kwa jeuri au ndio bwana mkubwa. Na mimi nawaambia siku zote hivi vyeo bana ni pambo tu, leo unaweza ukawepo, kesho ukawa haupo. Wakatudharau, hawakujibu. Hiyo barua haijajibiwa mpaka leo. Lakini sisi BAKWATA hatujafuata hayo. Waandishi wakati mwingine mtatusamehe, mnaweza kusema shehe maneno hayo kidogo. Wakati mwingine yaende vile vile ili message ifike, alafu mtakuwa mkusema nyie, simesema mimi.
Na sallu ala nabi.
Kwa hiyo sisi tukatuma ujumbe, tukaenda kukutana nao, wakatuambia subirini, kuna vikao, tunaenda Dodoma, tunaenda wapi. Huku Waislamu wanajua kesi inaendelea, na wakati sisi tunapambana na vituo vya afya, Waislamu wanatuuliza, sisi tuna eneo letu pale, hela yake iko wapi? Tunawaambia jamani, tumeshashinda kesi. Sisemi kwa maana tukishapata ile eneo hatuwezi kuchanga, kwa sababu kuchanga ni mjibu Mustafa, Kuchanga, yani kutoa sadaka ni ibada isiyokoma, na Muislamu yoyote siku ya kufa hataomba arudishwe duniani kuja kusali wala kufunga wala kula ugali wala wali. Atasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin.
Naam.
Kwa sadaka hata tukipata bilioni 100, bilioni 100 tupate, tutawachangisha Waislamu. Alafu wala sio ajabu, kuna taasisi hapa nchini ina fedha kuliko Katoliki. Nasema tu Waislamu watukutu baadhi yao. Kuna taasisi ina fedha kuliko Katoliki, nasema wazi. Ipo katika taasisi za dini, wanachanga waumini wake hawachangi na wala hawaulizi.
Wanachanga
Lakini sisi hapa zienda wapi? Situmikaje? Tulieni, hii kazi tunafanya ndogo.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo sisi tukatuma ujumbe jiji, tukazungumza, tumezungumza, tunakutana. Sitaki kutaja kwa maslahi, kwa sababu pamoja na yote, pamoja na kuumizwa, pamoja na kujeruhiwa, lakini baadhi yao hawa watendaji wengine ni watoto wetu, wengine wadogo zetu, wengine shangazi zetu. Sina nia ya kuwaumiza sana, lakini sisi walituumiza sana, kwa sababu inapofika mahala shekhe wa mkoa, mimi ni kiongozi mkuu katika mkoa huu, mimi ndio kiongozi mkuu wa kiroho wa Waislamu na mimi najitambua. Inapofika mahala mimi natoka ofisini na kufuata ofisini kwako, viongozi wa taasisi zingine siwezi kuzitaja, hawaji maofisini kwao. Mimi niko kwenye kamati ya amani zaidi ya miaka 10 hapa. Kuna baadhi ya viongozi wa dini hapa hatuwaoni hata kwenye vikao. Kwa sababu nini? Wamelinda heshima yao. Kumbe wakati mwingine sisi ni kujiletaleta, wakati mwingine tunafika mahala tunadharauliana. Naenda taratibu ili nisipandishe jaza. Kwa hiyo tumekaa vikao, atakiwa wazungumze na sisi, wakaambiwa Sheikh Kabeke leta mwanasheria na sisi lete mwanasheria tuzungumze. Lakini baadhi yao wakasema ni wasubiri, wana safari ya kwenda Ulaya. Sisi tukasubiri, wanaenda Ujerumani, tukasubiri, siwataji kwa sababu nawalinda pia. Baadaye kiongozi wetu mmoja, mwenyekiti wa halmashauri, aliwafuata baadhi ya viongozi hapa, wakamwambia hilo jambo hawalijui. Mnaona tunapigwa danadana, yani kitu cha kwako lakini bado unazungushwa. Hatimaye si tukaona bora tuwaambie umma, tuwaite waandishi, tuwaambie Waislamu, tuwatangazie misikitini, tuwaambie jamani, kiwanja chenu mlishashinda toka tarehe 3 mwezi wa 6 2022. Waislamu hao wameitikia, wakasema tunakuja kusikia, utuonyeshe kiwanja chetu. Kwa leo tumewaleta hapa. Jana kulikuwa na mambo mengi, mtapigwa na polisi. Mimi nitumie nafasi hii, naomba hiyo chukueni vizuri, nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mama Amina Makilagi. Nachukua nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Amos Makalla. Nachukua nafasi hii kumpongeza kamanda Mtafungwa. OCD hapa simjui, lakini jina lake sijui, lakini najua OCD yupo na watu wake wako hapa. Tunawapongeza sana kwa kujitambua, kwa sababu waliotupa ushindi ni muhimili wa nchi usioingiliwa, ndio muhimili unayotoa haki, na tungewashangaa kutuziwia kwa namna yoyote, wao ndio wangekuwa wamevunja sheria. Na ndio maana sisi tuko kifua mbele. Sisi tulisema hapa tutafanya iwe jua iwe mvua. Nani anatuzuia kufanya ibada? Kwanza ibada ya 19 ya sheria ya nchi inatutaka kuabudu, lakini tumetoa taarifa. Alafu sisi hapa tuko nyumbani kwetu, yaani hichi kiwanja ni cha BAKWATA.
Takbir.
Yaani leo mtu uko nyumbani kwako unasoma dua eti uambie tu usifanye, tungewashangaa sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, naomba mfikishe ujumbe mlioko hapa. Tunashukuru vyombo hivi. Mama yangu huyu mkuu wa wilaya, Mungu amlipe. Leo mpaka asubuhi ananipigia, ulinzi upo, endeleeni na shughuli, ombeni dua kwa maslahi ya nchi. Mwenyezi Mungu mama huyu amlipe kheri, mkuu wa mkoa Mungu amlipe kheri, vyombo vya ulinzi na usalama Mungu avilipe kheri.
Amin. Amin. Amin.
Na kuna hao watu wajifanyaga wapelelezi, baadhi yao wengine wapelelezi uchwara, kama neno uongo uongo tu. Oh, BAKWATA anataka kufanya, BAKWATA inafanyaje mambo ya kisiasa? BAKWATA inafanyaje mambo ya mhemko? BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Acheni uongo, kama mnatafuta hela za kupeleka peleka habari, pelekeni nzuri na sahihi. Sisi BAKWATA tuwezi kufanya mambo ya mhemko. Ukiona tumefanya kitu tumekipima. Tumefanya subira miezi 9 toka hukumu imetoka. Mwezi huu wa 6 tarehe 3 tumetimiza mwaka. Kwa leo tumeitana hapa, ndugu zangu waandishi, waumini mlioko hapa, Waislamu na msiokuwa Waislamu, tumeitana kuja kufanya dua katika hizo sehemu tatu nilizoeleza, na dua yetu tumeimaliza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nini kifuatacho? Kwenye ile wanaita valuation, tathmini, sisi tuliweka tathmini ya bilioni 1 eneo hili, wenzetu wakaweka 500 milioni. Mahakama ikawapa haki wao, ikatunyima sisi. Sisi kwa uungwana wetu tukakubali. Sasa nini kinachofuata? Kutokea sasa natangaza, natoa tamko rasmi, tumefunga mlango wa mazungumzo na jiji.
Takbir! Takbir! Takbir!
Tumefunga mlango wa mazungumzo na jiji katika eneo hili, katika eneo linaloitwa valuation. Naomba mchukue vizuri, tumeufunga mlango hapo. Habari ya kwamba eti tunatakiwa watulipe milioni 539, hiyo tumefunga kwa sababu wameshindwa kuitimiza ndani ya siku 90. Ikiwa chukueni hiyo sasa taratibu, ikiwa wanaona panahitajika, jiji tunawapa nafasi ya wiki 2, tunatoa wiki 2 waje tuzungumze kwa bei ya soko.
Takbir! Takbir!
Naomba mchukue hiyo. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linaiomba jiji kwa hisani yake wasije kuzungumza na sisi kwa maana ya milioni 539 kwa hisani yao. Hilo jambo lilishakwisha toka tarehe 3 mwezi wa 9, ndio miezi mitatu ilitimia. Sasa hivi tutazungumza kuhusu kwa bei ya soko, na baada ya wiki mbili, tunakaribisha mwekezaji yoyote. Waandishi chukueni hiyo na hiyo msiifiche. Baada ya wiki mbili tunakaribisha mwekezaji yoyote aje tuzungumze kuhusu eneo letu. Wiki mbili baada, yani nafasi ya kwanza tunawapa jiji kwa sababu tunawaheshimu, ni watu tumekuwa nao kwa muda mrefu, na sisi tuna mengi tunayohitajia kwao kama ambavyo wao wanahitajia, kwa sababu mle pia kuna waumini wetu, kuna watu ambao wanakaa nyuma yetu tunawaswalisha. Baada ya hapo tunatoa wiki 2 kwa wawekezaji watakaotaka kupatumia hapa. Baada ya mwezi mmoja tunafunga mazungumzo, eneo hili litatumika kwa mahitaji ya taasisi. Yaani wiki ngapi hizo nimesema? Wiki 4. Yaani wiki 2 tumewapa jiji wajitathmini, wakija tuzungumze bei ya nini ya soko. Tumewapa wiki 2. Baada ya wiki 2 tunatangaza leo, baada ya wiki 2 kutokea leo tunakaribisha wawekezaji waje hapa tuzungumze. Mama pale amesema vizuri sana, tunateseka hapa, atakuwa na ghorofa kubwa hapa liandikwe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, the Muslim Council of Tanzania, Majlis al-A'la lishughuli al-Islamia bi Tanzania. Mama akasema pale. Baada ya hapo, baada ya mwezi, yani ikifika tarehe 7 ya mwezi wa 7, BAKWATA tunaiomba serikali, kamanda mtafungwa na kusihi, tafadhali kwa hisani yako usidanganywe. Tarehe 7 Yaani tarehe 8 Waislamu wa mkoa wa Mwanza watahamia hapa.
Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar.
Na kwa taarifa yenu tumekwisha andika barua ya kuomba uzio hapa, kwa sababu sheria, sisi tunataka kufuata sheria. Yaani sheria ni lazima uombe kibali. Tena maajabu bwana ya dunia hii. Ndio maana dunia ina mitihani. Yaani tunaigombana naye ndio tunataka kumuomba kibali. Tumeshaandika barua leo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumeandikia barua kuomba watupe ruhusa ya kuweka uzio. Tunataka kuweka uzio. Kwa nini tunapaacha hapa leo? Tunapaacha kwa sababu nyingi zifuatazo. Kwanza, sisi ni watu wa dini. Hivi leo kuna watu wanaopata riziki zao hapa hawapo hapa. Kuna uwezekano leo wameshinda na njaa. Au nasema uongo? Kuna watu maisha yao ili waishi lazima wawepo hapa. Lakini kwa kuwepo kwetu leo hapa, leo hawapo maskini. Na matatizo haya wamesababishiwa na kitu kinachoitwa jiji la Mwanza. Sasa busara inatufanya tufikirie, tukienda spidi hao tutawaumiza, bora tuwape nafasi ya kujipanga. Tumefikiria hivyo kwa sababu katika hao wako Waislamu, wako wasiokuwa Waislamu na ni Watanzania. Lazima tuwe na huruma. Tumetazama hilo. Lakini pia tumetazama kituo hichi cha daladala. Japokuwa Mwanza haina shida ya vituo, naomba hili mliweke vizuri. Tuna kituo cha posta kile pale, tuna kituo kile pale mbele. Kwa hata hivyo hichi kituo kinakwenda mwisho. Kwa tumewaomba jiji, na hapa ili chukueni kama tamko letu, tunaomba jiji kuanzia tarehe ya leo tunawapa tena wiki 2 watafute eneo la kuweka stendi. Watafute eneo la kuweka stendi. Tumeshawaandikia barua, tuliwaandikia juzi barua ya kuwataka waziambie mamlaka zao. Kuna maneno, unajua ile eneo la stendi linamilikiwa na mamlaka nyingi, TARURA, si ta nini, ta nini, TAKARE, si ta vipi. Sisi tunasema sisi hatujui TAKARE, hatujui TARURA, hatujui nini. Tunamjua mkuu wa wilaya, tunaijua jiji, mkurugenzi wa jiji, tunamjua mkuu wa mkoa. Mamlaka zote ziko chini yao, waziite, wazifahamishe. Mwanza haina uhaba, watu wa Igombe washukie pale. Kama ni hisani tumefanya kwa zaidi ya miaka 15.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.